Leo hii kwa kusherekea siku ya wanawake duniani, tumeona tuje tuungane na wenzetu katika utoaji wa huduma ya afya hospitali yetu ya rufaa ya Muhimbili. Wote mnaoona hapa, mchango huu ni wao wote. Tumeona tulete vitanda kama alivyosema katibu, viko vifaa vya usafi, lakini pia tutakapoenda katika wodi tumeleta vifaa mbalimbali vya watoto, ziko diapers, tumeleta maji, tumeleta nguo pamoja na vitu vingine. Lakini tukiona kwa sababu hospitali hii ni kubwa, ni vyema pia tukaongeza vitanda kwa sababu ni wengi wamekuwa wakipata huduma hapa. Juzi wakati nauliza ni watoto wangapi wamezaliwa labda wiki hii, nilikuwa naambiwa 40 60. Leo hii tunaambiwa ni
Sasa hivi wako 182.
180 na kitu. Kwa hiyo utaona ndani ya siku mbili tu tayari wamezidi mara 4 au 5 ya idadi niliyopatiwa. Kwa hakika serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa katika kuboresha huduma ya afya pamoja na mazingira ya utoaji wa huduma pamoja na utendaji, lakini bado mahitaji ni makubwa. Sio kwamba kusema kwamba serikali haijafanya chochote, lakini tumeona tuje tuungane mkono na serikali katika pale ambapo wamekuwa wakifanya, basi na sisi tuweze kuongezea ili kuhakikisha kwamba huduma ya afya na kuhakikisha kwamba hatuoni Mtanzania yoyote au mgonjwa yoyote ambaye analala katika sakafu kwa kukosa tu kitanda au godoro. Kwa hiyo tumeona tulete vitanda hivi 10 pamoja na magodoro 10 na mashuka yake ili kuweza kuongeza huduma iliyo bora katika hospitali hii. Mengi zaidi tutasema huko, lakini wahakikishie tu kwa niaba ya UWT tutaendelea kuwahudumia, na kama Chama cha Mapinduzi kwenye ilani tumeeleza tutahakikisha huduma ya afya inaendelea kuboreka na kuimarika. Tutaendelea kutoa huduma iliyo bora ya afya bila kujali itikadi, bila kujali rangi ya mtu, bila kujali kabila wala dini. Niombe tu kwa watumishi wetu muendelee kufanya kazi kwa bidii. Tunatambua na kuthamini kama serikali, niongeze kwa niaba ya serikali, lakini pia kwa niaba ya chama, tunajua mchango mkubwa mlionao katika maendeleo ya afya, lakini katika kutoa huduma kwa wananchi wetu. Msivunjike moyo, tunajua ni kazi ngumu na inawezekana kuna wakati mkajikuta mnapata changamoto, lakini serikali yenu iko pamoja nanyi, utumishi tuko pamoja nanyi. Tutaendelea kuboresha huduma na maslahi yenu kwa kadri serikali itakapokuwa na uwezo. Tunawatambua, tunaomba muendelee kuchapa kazi, msisikilize maneno ya kukatisha tamaa. Inawezekana wengi wakasema ikaonekana kama hamjaliwi, lakini serikali imekuwa ikitoa kipaumbele kikubwa, inawajali watumishi wa kada zote, na tutaendelea kufanya hivyo na kuajiri watumishi wengi zaidi ili kuwapunguzia mzigo wa kutoa huduma mkiwa mna upungufu wa watumishi. Lakini niwaambie, na mimi mwenyewe ni Njiti, nilizaliwa Njiti, kwa nafahamu kabisa, na mimi nimepitia mazingira hayo. Kwa niwatoe hofu kama na mimi nilipitia mazingira ya Unjiti na leo hii mnaniona nipo na kilo za kutosha, kwa hata na watoto ambao mnao sasa, basi na wenyewe wataweza kufika mbali, wataweza kukua na wataweza kupata mafanikio. Cha muhimu tu muweze kuwatunza, muweze kuwathamini na kuweza kuwapatia fursa kwa kadri inavyowezekana. Na kama mnavyofahamu sasa hivi katika serikali yetu kuna sera ya elimu bure. Watakapofikia umri wa kwenda shule, basi muhakikishe hamwafungii majumbani na mnawapeleka shule ili waweze kujiendeleza zaidi na kuweza kufikia ndoto za maisha yao.
Naitwa Bi Agnes Mtawa, mimi ni mkurugenzi wa huduma za uuguzi hospitali ya Taifa Muhimbili. Tunawashukuru hasa kwa zawadi walizotuletea, kwa kweli wametusaidia kuendelea kutoa huduma bora kwa wagonjwa wetu, kwa wakina mama. Wameleta vifaa vya watoto, nguo, pampers ambazo zinahitajika sana katika kuwahudumia watoto. Lakini pia wametuletea sabuni, wametuletea vifaa vya usafi, wakiwa wanajali mambo ya mazingira. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini pia natoa wito kwa wadau wengine kwamba serikali inatusaidia, serikali inajitahidi kuboresha huduma za afya, lakini mahitaji ni mengi sana. Kwa hiyo wadau wengine wanapopata nafasi, wanapopata vitu vya kuweza kusaidia, basi tunawakaribisha sana ili kwa pamoja tuweze kuendeleza hili gurudumu letu la maendeleo na kuimarisha afya za Watanzania.
Mimi niliyopo hapa ni katibu wa UWT wilaya ya Ilala. Tuko Muhimbili, lakini kuna wenzetu wengine wako Ocean Road na Mheshimiwa Ndalichako, wengine wako Amana.
Na leo wengine tuko Muhimbili na mama yetu Angela Kairuki. Kwa hiyo tumegawanyika katika makundi yao katika hospitali hizi kujua mahitaji ya kila mwanadamu. Lazima apitie katika hatua hii ya ugonjwa na lazima aguse katika hospitali kwa kuzaliwa, aidha kwa kuumwa, aidha kwa vyovyote vile, lazima uguse katika sekta ya afya. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, mheshimiwa wetu mbunge wetu wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam mama yetu Angela akaona ameguswa kwamba katika siku hii ya wanawake duniani lazima aongozane na wanawake wote wa Chama cha Mapinduzi bila kujali itikadi. Tumesema basi tuje na sisi tuone wagonjwa walioko hapa, kwa sababu hapo wanalaza watu wote wa Chadema, wa Kafu, wa CCM wapo humu ndani, wafanyakazi wote wa Kafu, wa CCM wapo humu ndani. Kwa hiyo sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kinajali kila mtu, hakina ubaguzi. Ndio maana leo mheshimiwa umemwona yuko hapa. Tunaamini pia kwa matukio tunaendelea kuyafanya, wapo wengine watayafanya, lakini mjue kwamba tunafanya kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya ibada pia, kwa sababu ibada zinatuelekeza kufanya mema na kuhakikisha tunamcha Mungu katika kufariji wagonjwa na mambo mengine yote katika kufarijiana.